Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na maoni ya watu bwana, baada ya Director Ken kumuita huyu mtoto shemu shemeji, shemeji.
Shem shemeji, shemeji mpya.
Naona hapa huyu hapa anasema kwamba umeanza ukorofi sasa Director Ken, tulia bwana, siku yake bado ya kutambulishwa.
Haijafika rasmi.
Director Ken tulia, tuliza mbwembwe.
Unajua Wasafi hawanaga dogo. Kwa hiyo mimi naamini siku ya kumtambulisha mtoto kweli Diamond akasema kwamba siku fulani kuna event hii na hii na hii, Wasafi wote, itakuwa ni hatari. Itakuwa ni event moja kubwa sana mno.
Unaiona mbali
Yani kwa sababu hawanaga dogo Wasafi kama wanavyosema wao wenyewe kwamba sisi hatunaga dogo.
dogo. Huyu mwingine anasema kwamba Director Ken dress code za zebra ya Afrika. Anasema kwamba icon ndo habari ya mjini. Anasema kwamba huu mji sasa hivi ni wetu, haipo brand Tanzania nzima yenye bonge la logo kama hii.
Tangaza biashara yake huyo au?
Okay, labda natangaza biashara sielewi. Kuna sasa kwamba Director Kenny umeanza umbea. Huyu ni Lukamba anamkanya Director Kenny kwamba acha umbea Director Kenny, acha umbea.
Lukamba, acha. Acha. Mbona unaingilia mambo ambayo sio hayakuhusu?
Tulia Director Kenny, bosi hajatangaza.
Bosi hajatangaza, hajatumilikisha kwamba huyu ni shemeji yetu.
Bado hajasema.
Hajasema kitu chochote. Lakini wanajua.
Wanajua. Naona huyu hapa mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba huyu ni Director Kenny mwenyewe. Director Kenny mwenyewe akaja akamjibu Lukamba baada ya Lukamba kumwambia Director Kenny, hebu acha umbea bwana. Director Kenny akaja akasema nikuulize wewe hapo baba wawili.
Nikuulize.
Wewe hapo baba wawili.
Maana wewe ndio unashinda naye sana Diamond kila sehemu. Je, ni shem kweli?
Kwa sababu Lukamba anamuita baba wawili.
Baba wawili sio wake wawili nini?
Kwa sasa kwamba Lukamba bro, mwambie Simba huyo Peti Aika akaunti yake tunashindwa kuweka comment, alafu tunataka kumuishi kupostiwa na Simba.
Mashabiki ni hatari.
Yaani ameshaenda kule wakashindwa kuweka comment.
Washaenda kule wakashindwa comment.
Wakasema tu mwambie,
Mwambieni kwamba aturuhusu basi tuweze kucomment tumuishi kwamba kupostiwa na Simba. Watu washafika, watu ni moto.
Kwa sababu kwamba huyu ni account fake ya Peti Aika, watu wameshatembea nayo tayari.
Okay.
Wameshaunda account fake.
Wamesha fake, yani watu wanacheza fursa.
Anasema kwamba anasema sitaki jamani, naogopa maneno ya Watanzania, mna maneno mengi sana nyie.
Wanachangamkia fursa. Hatari sana.
Kuna mwingine anasema kwamba ka jamani, nikajua hata Kiswahili hujui, kumbe kazi ipo aisee. Tufungulie basi hata kwa bahati. Tufungulie basi, una bahati sana wewe, bila Simba tungekufa hatukujui.
Kwa yeye ameamini.
Yeye huyo amemwamini.
Ameamini akahisi ndo yeye.
Maanake huyu si ndo aliyeomba kwamba jamani mwambieni Aika kule, sijui afanye nini ili waweze kucomment, sijui ameshindwa aje kucomment.
Mwambieni, yeah. Okay.
So akasema kwamba da, kumbe ni wewe. I said nilikuwa nadhania hujui Kiswahili, kumbe unajua.
Kwamba na kazi tunayo.
Kuna mmoja anasema kwamba Director Kenny, tafuta na wewe.
Tafuta pisi.
Tafuta pisikali na wewe.
Ana mtoto huyo, ana pisi kali.
Hey, acha.
Hatari.
Director Kenny.
Watu wanamwonaga huyu ni mstaarabu mstaarabu tu, lakini ana pisi kali sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Lukamba, wabongo wape picha tu, maelezo ataweka wao.
Haina kufeki maisha. Sisi tunajua ukishatuwekea tu picha tunajiongeza wenyewe, huyu anaweza kawa ni hivi, huyu atakuwa ni hivi. Kwa hiyo
Huyu mwingine anasema kwamba Director Kenny, hebu acha umbea kaka, tutakufukuza kazi. Utunze siri za kambi.
Unatoa siri ovyo ovyo. Usishangaa unaambiwa huna kazi, ukaanza kujilaumu tena baadaye.
Kwa sasa kwamba Director Kenny, kila mwaka shemu mpya.
Kila mwezi. Kila mwezi.
Kila mwaka, kila mwezi.
Kila miezi 6. Tanasha zikaondoka tu hivi karibuni. Kwa maana yake lakini asi nitakuwa awe na mwanamke ambaye kidogo atadumu naye, atakaa naye, atakaa naye muda mrefu. Sio tena naye pisi moja zinakuwa ni kali tu, Tanasha tulembo tuzuri. Huyu hapa naye mdada mzuri aliyekuja sasa hivi tunayemuona. Sasa naye kija akampiga chini. Inakuwa haipendezi.
Huyu mwingine anasema kwamba I say hamfikii Tanasha Donna Oketch.
Hamfikii.
Unajua sasa hivi naona mapicha picha wanaanza kuunganisha.
Hiyo ndio vita.
Picha ya Tanasha, picha ya huyu Aika.
Ya nani mzuri wanauliza nani mrembo. Kila mtu ana uzuri wake ujue. Ila mimi nimesema kwenye mtazamo wangu haraka haraka. Haka dada kanza kama kweli katakuwa rasmi kwa Mondi, kanza kakawafunika kimuonekano kwa upande wangu.
Wote.
Kwa mimi ya Wote sio Wema, sio Hamisa, sio Mobetto.
Kwa leo unasema unakapenda Katanasha umekasachi.
Sasa kama ameongezeka mwingine, yani ukimtoa huyu hapa, Tanasha ni mzuri. Nikimtoa huyu, ila akija tena huyu hapa, huyu hapa anakuwa wa kwanza. Yani ndio hivyo, kaongeza mtu mwingine kama Isa wanavyosema kwamba mimi wanaitaga Yuda kwa sababu DIAMOND anabadilisha badilisha sana wanawake. Kwa na mimi najikuta kuwa Yuda sasa, maana na mimi naanza kusaliti kwa sababu Naanza kutokueleweka sasa kwa sababu Simba anazidi kutetea pisi zingine.
Ndio unaanza kutoeleweka. Kazi. Huyu mwingine anasema kwamba Director KENNY majani ataua mtu. Mtu mkorofi huyo mwamba.
Wanamtishia Mondi. Mondi kishajenga.
Sasa kwamba Director KENNY kumekucha, acha tuwe mbea. Sasa kwamba kaka yangu una kasi. Kaka yangu una kasi.
Yaani hii hapa ni 10G, sio 4G.
Huyo mwingine anasema kwamba hapo napo mpaka tutie mimba ndo tusepe. Mimi Masi imekuwaje tena? I see.
Mimi Masi ameshapigwa mapacha. Katulia. Watu wana mambo eti kashapigwa mapacha.
Kuna anasema kwamba anasema pacha wangu sielewi bwana, huu mji una mambo.
Weka wazi watu wajue.
Huu mji una mambo. Kwa sababu kwamba kama kawaida yake akiweka picha mimi na zoom tu. Kuna huyu mwingine anasema kwamba Director KENNY, yani kupostiwa nini?
Postiwa tu tumeshaelewa.
Yeah, okay, kupostiwa tu tumeshaelewa. Nini kinachofuata?
Nini? Kwa maana yake watu wanajiongeza wenyewe. Tanzania siku hizi wasomi ni wengi sana.
Huyu mwingine anasema kwamba Director KENNY ataweza ukweli kaka Simba. Kunaweza kwamba vibaya hivyo wifi tufungulie comment bwana.
No, amewafungia comment, kafungia comment ya.
Itakuwa kafunga. Hebu acha niendepo pale. Oh, sio yeye.
Wanajichanganya hawa.
Wanajichanganya bwana.
Wanajichanganya.
Wanachukua sio yake ila account sio yake bwana.
Account ambayo sio wenyewe, sio wenyewe.
Kwa sasa kwamba Director KENNY unavutia waya mapema kwa bosi kubwa, sio? Ya kwamba labda hata sio yeye.
Alafu unaamua kupambia.
Lakini tayari umeshamvutia waya.
Angemtagi sasa. Akaona kwa watu washaanza kumuita SHEM. Angemtagi.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Zani kila ambaye DIAMOND Platnumz anamposti mwanamke ni girlfriend wake.
Usifikirie hivyo. Kweli.
Usifikirie.
Sometimes inaweza kuwa ni kweli eh?
Amna, lakini hawa wanajua. Hawa wanajua.
Lakini hao ni familia. Kwa hiyo kufikia mpaka watu wanamuita SHEM, basi anakuwa anamaanisha kweli ni SHEM.
Huyu mwingine anasema kwamba P Funk ataua mtu.
Wanamuogopa eh? Yaani watu wanamjua jamaa kama ni mkorofi mpaka wasanii wanachezeaga sasa.
Wanamuogopa sana.
Kwa hiyo DIAMOND lazima hapo.
Huyu mwingine anasema kwamba Director KENNY ushasema, sijui kama Juma amesikia hii story. Lukamba same on tag Juma. Same one tag Juma.
Okay.
Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba wifi karibu, karibu sana. Yaani nimefurahi. Akasema kwamba hebu ukuje umpe mdogo wetu DIAMOND maraha bwana. Alafu akaunti yako umetubania bwana. Hawa wanafungua akaunti zile fake zile.
Yeah.
Kuna sasa kwamba hakuna kwamba Director KENNY anasema kwamba hakuna cha shemu wala nini. Huyo mwanamke hawezi kuchukuliwa na mwanume kama DIAMOND. Hakuna kitu kama hicho.
Kwa nini watu?
Hakuna kitu kama hicho kivipi?
Kwa nini sasa yani? Kwa nini kwamba huyo ana nini labda kwamba mpaka Simba ashindwe kumchukua?
Mtu ana hela. Bwana
Hivi wanamchukuaje kwanza DIAMOND? Unajua hiyo comment mimi sijaelewa kwamba hakuna huyo demu huyo mwanamke aweza kuchukua na DIAMOND.
kwamba hakuna kitu kama hicho.
Hamna kitu kama hicho. Zari na huyo nani mwenye pesa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.